Kwa nini?
Wacha, wacha.
Sio yako kwa nini?
Wacha babi.
Eh? Sio yako kwa nini?
Sio hebu leta.
Ah, sio yako kwa nini? Sio yako kwa nini? Unajua unajifanyanga uko na nguvu. Sio yako kwa nini?
Wacha, wacha, wacha nikuonyeshe huyu jamaa.
Aje.
Wacha, hebu niajirie kwanza.
Aje. Aje.
Niajirie kwanza. Wacha, wacha. Jamaa.
Ngoja nini?
Ngoja kwanza.
Ni tena.
Wazimu.
Niondokee. Niondokee. Wasichana wewe.
Kai mwana.
Na wewe. Naenda kutafuta mama yako. Eh? Na kama mama yako, si ndio? Ndio maana unaenda kutafuta mama yako, si ndio?
Wacha. Twende.
Hiyo kampuni unaenda kutoka siku ya leo.
Eh.
Hakuna mtu atakuwa akifanya kazi huko.
Eh.
Ni mimi nitakuwa nikikazi ya kazi. Unasikia?
Ai, ule jamaa.
Unasikia vile nasema?
Eh, nakusikia.
Unasikia?
Wewe nakusikia.
Kutoka siku ya leo ni
Eh? Eh, kwanza.
Sasa mambo ni mangapi?
Eh, mawili.
Mambo ni mangapi? Kama unanitaka unichague.
Eh.
Kama unamtaka huyo mchague. Uliza, nimekuambia kitu swali.
Sikia, sikia ukweli.
Nimekwambia Siwezi.
Sikia ukweli. Twende.
Siwezi.
Sikia ukweli twende.
Siwezi.
Twende.
Siwezi kubali.
Wewe.
Umeniambukiza tu damu ya uzee, eh? Umeniambukiza tu damu ya uzee kabisa.
Saa hizi- Siwezi.
Sasa nimekaa mzee tu kama wewe. Mimi mtoto, mimi huyo mtoto ukimleta kwa mimi namuua. Siwezi lea nyoka kama babake mimi.
Eh?
Sasa utasema.
Ama hauna simu.
Si nimekuambia tumngojee hapa hivi. Tumesikia nikiongea naye kwa simu.
Tutaongojea mpaka saa ngapi?
Wewe mzee ni nini mbaya na wewe?
Utashinda tu kunisumbua tu hivyo.
Ah, wewe acha bana. Mimi nakusumbua. Mimi kati yangu mimi na wewe nani anasumbua?
Si ni wewe, kwa nini uliniita hapa?
Mimi nilikuita?
Eh.
Mimi nilikuita? Wewe acha ujinga wewe.
Wewe. Utaendelea tu kuongea hivyo tu, bado mangumi utakula.
Nani?
Eh.
Mimi nimekwambia fanya aje. Wewe ukiona unajua nini? Unaona kama unajua vita sana.
Eh.
Enda wrestling huko.
Okay.
Na hii kitambi.
Nitaanzia wewe na hii kitambi.
Ama upeleke ama uende Somalia huko ukapiganie.
Somalia siwezi enda kabla sijamalizana na wewe. Mimi nataka bibi yangu niende na yeye.
Bwana umeniumiza mpaka masikio yangu ndio inatoa damu.
Ai, bado. Mimi nataka kwenda na bibi yangu bwana, nimechoka. Mahali nimeacha watoto sasa hivi wananililia. Sasa
Wewe umesikia bibi yako akisema kwa barabara hapa anakuja. Ni nini?
Nimechoka.
Guys, we are still here with this old
Ati?
Old man. Ama ni woman.
Say what you think.
Unajua ni vile una behave vibaya mzee. Mimi naheshimingi wazee rika yako sana, lakini unani embarrass bana. Unani embarrass bana. Unani
Why? Unaniita hapo kuja kuniona, kunipiga picha ama
Mzee, wewe ulinipigia simu. Mpaka nikakuuliza ulitoa wapi namba yangu. Sasa nani aliita mwingine?
Eh, si kwani si nitafuta nimetafuta namba yako kwani? Nilikuwa nataka nifanye aje? Nikaa hivyo.
Je, venye umeniudhi wewe. Saa hizi yaani kama saa hii mimi ningekuwa tu ningeshikwa tu na mtu hivi naweza kakunyorosha mzee. Ni vile tu uko na rika, sitaki nikuje kunyorosha na vijana wangu. That's why I'm trying to keep distance. I'm trying to show respect.
Eh.
Otherwise ningekunyorosha, ningekuweka mzee.
Sasa ninyorosha kabisa. Sawa tu. Ah, mama watoto amekuja. Wewe ni mtu sumbua sana. Ache mama. Nini tena?
I'm fine.
Nini tena mama?
Niko poa. Niko poa.
Kwa nini? Karibu basi.
Asante.
Karibu.
Kaa hapo. Kaa hapo.
Acha nikae.
Bari.
Poa sana.
Mshinda poa eh? Bwana huyu bwana yako ni bure kabisa huyu.
Usiendelee kunitusi mimi.
Ah, si mimi nasema ukweli bana. Ameshinda hapa bana, amekuja hapa amenivuruga, ona venye ameniangusha.
Anauliza nini?
Si umesikia kwa simu venye ameongea?
Umesikia?
Tafadhali. Mimi ameni request bro. Si umeni request unataka nikuitie yeye mkae chini muongee. Si umesema hivyo?
Eh.
Mimi ndawapatia kikao mkae chini muongee.
Eh.
Lakini sitaki vita please. Sitaki vita. Walai sasa nikitoka hivi naenda niite bodyguard.
Eh.
Nikitoka hapa naenda niite bodyguard. So ukijaribu kuongea kufanya ufala, mnanyorosha hapa nyi wote. Madam.
Yes.
Amesema anataka kuongea na wewe. Si umemsikia kwa simu?
Nimemsikia.
Na wewe ndo umekuja. Sijakulazimisha kukuja. Uongo kweli?
Ni kweli.
Karibia hapo muongee. Sio niweke hii yangu hapo mbali. Mkaribia hapo. Ama karibia mke wako.
Eh, akaribie.
Mimi sitaki vita.
Hakuna mwenye anapigana mwingine sasa.
Kaa, kaa, weka kitu ikae vizuri.
Oh, nikae hivi.
Kwani si ni mke wako?
Eh, si ni bibi yangu. Kwani ni wa mwingine?
Lakini umenikasirisha sana wewe.
Wewe wacha maneno yako.
Mzee mzee lakini una
Mama, asante kwa kukuja.
Nimekuja, niambie.
Eh? Na usiniaje. Eh? Twende kwa nyumba. Twende tuone watoto.
Sasa
Eh.
na mimi nimekuja hapa juu nataka kujua hii mambo yote imehappen kwa nini, unielezee vizuri.
Eh. Eh.
Juu hata ukiomba msamaha na sijui shida ilikuwa wapi, siwezi kusaidia.
Sasa wacha nikwambie ukweli. Mama, si uliniambia huwezi zaa tena.
Siwezi zaa aje?
Eh? Si umeenda nini? Mara mbili. Eh?
Na sasa kuliko kuenda unazaa na huyu, unazaa na huyu, unazaa na huyu, na hata mwenye ako kwa nyumba hujaweza kusomesa, shida ni nini?
Hapana. Hapana, mimi niko na umoja. Hao wengine wewe unadanganywa.
Ah, inadanganya nini?
Niko na umoja tu.
Acha kuniambia uko na mmoja.
Eh.
Eh? Ukaenda kwa ofisi uko na wasichana.
Kwa vile sina mtu.
Kwa garage kumejaa wasichana.
Ah.
Huyu umedunga mimba, huyu mwingine ako na mimba.
Hakuna mama, unadanganywa haki tafadhali.
Nadanganywa nini? Nadanganywa nini?
Tafadhali twende kwa nyumba.
Mimi nimekuja hapa roho safi.
Hata mimi ndio kwa ajili Eh.
Na sitaki furugu. Nimekuja hapa roho safi.
Eh.
Nijue ukweli na nijue kwa nini.
Ndio nimekuambia ukweli kutoka kwa roho yangu.
Hiyo tu.
Ni hiyo mmoja tu. Hivyo tu.
Haya.
Tutaenda ama hatutaki?
Kiaje?
Hatuwezi enda kwa nyumba.
Si ni lazima uniambie kulienda aje?
Si haya nimekueleza mpaka kumefika hapo.
Ikafika Na ulikuwa unafanya hapa hiyo yote kwa faida gani? Sure.
Waniambia huwezi saa. Si uliniambia tu.
Sasa yes, umezaa, umefaidika na nini?
Daktari alitoa. Kwani sasa si ni mtoto? Nani wetu?
Mtoto nini? Sikatai na kuuliza. Hawa wasichana wote umezaa na wao.
Hapana, sichakwambia ni wote, ni mmoja.
Tunasikizana ama tusikizane ama niende?
Tunaelewana.
Na kwa nini unaniwestia time?
Mimi si nimekuja kuomba msamaha turudi kwa nyumba.
Sawa, unaomba msamaha. Unaomba msamaha ya nini? Yes, ulinikosea sikatai. Na nikajua kwa nini hii miaka yote umenificha?
Kwani hapo ni mbaya mama?
Eh, ni vibaya juu kunificha. Hakuna kitu huwezi nifanyia kama unaongea uongo, kila kitu unafanya kwa siri siri. Hakuna kitu sasa huwezi nifanyia.
Hapana, siwezi kukosea tena. Mimi hiyo maneno nimeachana nayo.
Kuongea na mdomo ama
Kutoka kwa roho yangu, sio kwa na mdomo.
Sasa unataka aje?
Eh? Kwa nataka twende.
Wapi?
Turudi kwa nyumba.
Na utabadilika.
Eh.
Lakini kwa nini? Kwa nini hukutafuta msichana mmoja? Unaona? Utafute tu msichana mmoja, uzae nao kama watoto ndio shida. Si ungezaa na mama mmoja tu peke yake, msichana mmoja.
Si nimekuambia ni mmoja.
Wasichana kama 10.
Nani amekuambia 10 tena?
Unapeleka wapi?
10 imetoka wapi?
He. Yaani hata huwezi ogopa, una aibu.
Nani amekuambia tena 10?
Kila mahali ukienda-
Nimekuambia umoja. 10 tena kaki umetoka wapi?
Sasa shida yako ukubali vile umefanya. Bado unarukaruka, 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 unarukaruka.
Hapana, huyo siwezi kubali kwa ajili nimekuambia ni mmoja. Sasa nitakubali watu 10 nitapeleka wapi? Na hii maisha.
Si ulikuwa unasema unataka watoto.
Watoto si ni huyo mmoja tu. Watu 10.
Kwa hivyo kutozaa na kuzaa wenye nilizaa ulishukuru juu nimekuzalia.
Eh.
Yaani sasa wewe umekuwa Mungu. Yaani unapeananga watoto tu.
Hapana, mimi sio Mungu.
Eh, alafu niambie sasa.
Ah ah. Eh.
Si waongee sasa, unanikodolea macho na nyamaza.
Sinakwambia twende.
Kwenda tutaenda, alafu after there utaenda aje?
Hiyo maneno haitaendelea na hutaisikia tena.
Eh, na hao wengine uko na wao na watoto wenye umezaa utapeleka wapi?
Mimi sasa mtoto mmoja.
Utapeleka wapi? Na mimi siwezi lea mtoto wa mama mwingine akiwa uhai. Maybe akiwa kwa kaburi nitalea. Lakini akiwa uhai siwezi.
Kwa hivyo niachane na yeye.
Mimi utajua. Your choice.
Ai, na sisi Wakisii gaki. Hiyo siwezi tupa mtoto wangu. Ai, twende. Ah, lakini hakuna shida.
Sasa huwezi tupa mtoto, sikatai. Na sikatai huwezi tupa mtoto. Hata utaniambia. Yes, huwezi tupa mtoto. Na si utupe wangu basi. Mimi umeniwestia time. Siwezi mimi basi niende.
Wako siwezi tupa.
Huwezi tupa na huwezi achana na huyu.
Wako ndio.
Wewe yes, wewe ni Mkisii, huwezi tupa watoto. Wewe unataka nitupe wangu?
Eh, siwezi tupa. We, nani amekuambia utupe?
Hata wewe sasa zingine unaniboingi. Unanibo. Umeniita hapa tuongee, lakini uongei.
Eh, si ndio nimekuita mamu, twende.
Sasa unaniambia huwezi tupa mtoto, lakini sijui kama huwezi achana na mtoto utaachana na mama.
Siwezi, si twende. Si, mama nitaachana.
Na yeye mtoto upeleke nani?
Si utalea wewe?
Nani? Nani? God forbid. Siwezi. Siwezi. Kama mama yake ako kwa kaburi nitalea. Lakini kama ako uhai, hiyo siwezi. Siwezi kudanganya.
Hapana, utalea.
Sasa mambo ni mangapi?
Eh, mawili.
Mambo ni mangapi? Kama unanitaka unichague.
Eh, eh.
Kama unamtaka huyo mchague.
Lakini wewe si lea mtoto.
Sawa sawa. Siwezi lea.
Eh,
Kama ametoka kwa tumbo yangu nitalea. Lakini kama ungekuwa umeniambia you are ready na uko ready kuleta mke mwingine kwa nyumba yangu, hiyo ningekubali.
eh, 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 eh,
Lakini hakuniambia.
eh.
Sasa mimi nitafanya aje?
Sasa unataka tufanye aje?
Sijui.
Huyu mtoto utalea.
Siwezi.
Mama yake ndiye
Chukua basi upeleke mama yako. Mimi siwezi lea mtoto. Hajatoka kwa hii tumbo yangu, siwezi.
utalea.
Siwezi lea, nimekuambia siwezi lea. Kama utapeleke mama yako, kama ataenda na mama yake, kama utakuwa ukiwasaidia huko, ni sawa. Lakini mimi siwezi.
Hakuna.
Hakuna nini.
Haendi kukaa na mama yake, ni wewe utakaa na yeye.
Mimi si mama yake, wewe ni baba yake, lakini mimi si mama yake.
Eh, eh, utakaa na yeye.
Hiyo ni lazima ujue vizuri hivyo. Mimi si mama yake, wewe ni baba yake, lakini mimi si.
Wacha nikwambie, utakaa na yeye.
Yes.
Kwa hivyo
Hiyo haiwezekani. Kama nataka nikae hapa chini, niamue mambo mangapi? Si uko na mama yako? Eh? Mimi nimeteseka hiyo miaka yote nikakukubali. Sasa ukatake advantage juu mimi sina wazazi. Sina brother, brother yangu alienda, ndiye huyo ako na bibi yake na huko. Sasa yuko karibu, siwezi ongea na yeye. Sister yangu huyu mwingine naye ni mdogo. Ako shule, hawezi ni advice kitu. Sasa wewe ukatake advantage. Eh? Ukafanya utaenda kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu, kwa msichana, uko kwa Anita, uko kwa Ana, uko kwa nani? Eh? Sasa unataka nifanye aje?
wewe tunaenda ama tuendi?
Nauliza, unataka nifanye aje? Eh? Nitashinda kwa kaburi nikililia mamangu na babangu.
Hakuna.
Na wewe uko uhai. Lakini tu wewe unajifanya kama mtu alikufa.
Si mimi nakulea kila kitu nakupatia.
Wewe na mwenye alikufa different ni nini? Eh? Wewe na mwenye alikufa different ni nini?
Kwa hivyo mimi ni maiti.
Wewe ni kama maiti tu.
We
Nakuuliza. Sina wazazi.
twende.
Si ni kweli? Sina wazazi.
Najua hivyo.
Na kwa nini unanitreat hivi? Kwa nini?
Sichakukosea.
Mimi sikukoseangi.
Wewe ndio unataka kuniletea shida.
Nimewahi kukosea? Hata time yenyewe mmeniambia hakuna flow ya pesa. Umewahi sikia nikicomplain?
Uh-uh.
Na mbona mimi unifanyie hivi?
Twende.
Huwezi tosheka na wenye watoto wenye Mungu ametupea. Wewe unaenda kutafuta wengine. Na ukitafuta tu mwanamke mmoja, mzae na yeye. Sasa unaenda kuchukua jangili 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 huku.
Si niko na umoja.
Taka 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 huku. Eh? Umekuwa kila mahali, umekuta kumefunguliwa mlango unaingia, ukikuta kumefunguliwa mlango umeingia. Eh? Hiyo ni tabia gani? Hebu jiangalie. Eh? Na uheshimu miaka yako.
Sasa unataka nitusaidiana aje?
Ndio utajua vile tutasaidiana.
Mimi hapa nimechoka.
Sasa unachoka nini?
Tuende kwa nyumba ama nikuachane?
Nimekuuliza, nimekuambia kitu swali.
Sikia ukweli.
Nimekwambia siwezi, siwezi.
Sikia ukweli. Twende. Sikia ukweli twende. Twende.
Siwezi, siwezi kubali.
Twende.
Siendi. Siendi.
Tunaenda ama twende?
Tunaachania hapa. Kama unakuja kuniongea mpaka mbele ya watu.
Twende.
Unaniongea nini?
Twende.
Unaniongea nini?
Twende.
Nauliza unaniongea nini?
Twende kwa nyumba.
Unaniongea nini?
Twende kwa nyumba.
Unaniongea nini?
Twende kwa nyumba.
Siendi. Siendi. Unaniongea nini? Unaniongea mpaka mbele ya watu.
Nataka tuende kwa nyumba.
Unaniongea nini? Na mimi nimekuja hapa tuombane msamaha.
Twende kwa nyumba.
Na kwa nini hutaki?
Twende kwa nyumba basi.
Kwa nini mimi hutaki nisikie?
Twende kwa nyumba.
Kwa nini unisikilize? Si umeniita hapa tuongee?
Unanichokesha bure.
Hii ndio kuongea sasa.
Eh, twende basi.
Hiyo vitu ndio umeniletea hapa.
Sasa nini unashinda kunionyesha hapa?
Hii ndio tumeleta huku.
Twende. Twende kwa nyumba.
Hii ndio tumeleta hapa. Mpaka mbele ya watu tu unanichapia mbele ya watu.
Hapana, ni wewe ndio unaleta, wewe ndio unataka kuleta vita hapa.
Vile umezoea kuniaibisha kwa wasichana wenye uko na wao. Sasa umenileta mpaka mbele ya watu.
Twende kwa nyumba. Twende.
Kwa nini unifanyie hivyo? He?
Unanisika vizuri.
Kwa nini unifanyie hivyo?
Tunaenda ama twende?
He? Siendi. Kama hii ndio tabia, si utanitoa hapa alafu kaenda ukaniulie kwa nyumba kama unanichapia mbele ya watu. Hata uniheshimu.
Kwa hivyo unataka niendelee kukuchapa?
Uniheshimu. Unaniaibisha mpaka mbele ya watu. Kwa nini uniaibishe?
Twende basi.
Ah.
Utaki?
Sasa hutaki kunisikiza. Nakwambia hivi usikii. Unataka nifanye aje?
Tunaenda ama tuendi?
Mimi nimekuja hapa tuongee, turudiane.
Eh, tumemalizana.
Lakini unaona mambo yenye unaleta hapa.
Mambo ya hapa tumemalizana.
Kiaje? Vita, vita ndio nini? Kuongea.
Kwani mnataka mpembeleze waje?
Vita ndio kuongea. Hiyo sio kubebeleza. Unichape sasa ndio kuongeleshwa. Eh?
Haya.
Nimekuja hapa uniongeleshe hapa mkashinda mkisumbua na simu. Hata siwezi kaa na amani. Ulisema unataka tuongee. Sasa hii ndio kuongea.
Eh.
Surely hii ndio kuongea.
Ndio hiyo hiyo kuongea kwangu ndio hiyo.
Unaniibisha mpaka mbele ya watu.
Umeelewana? Unajua nilikuwa kwa call, nimepigiwa call hapo, nilikuwa kwa call. Umeelewana?
Ai, huyu mzee anakuja kunichapia mpaka mbele ya watu.
Umesikizana?
Hapana, mimi sijamugonga.
Wewe umekuja kupiga tena bibi yako sasa.
Ananipigia mpaka mbele ya watu.
Nimemgonga, nani ameona akimgonga?
Sasa hii kisirani tupu tu.
Mimi namwambia twende kwa nyumba.
Sasa unapiga bibi yako ya nini tena?
Mimi namwambia twende kwa nyumba.
Cameraman bana, ukiona fight inaendelea katanga kamera una nini?
Mimi nimemwambia twende kwa
Anataka ati hataki kuachana na huyu mwenye mtoto, nataka mimi nilee mtoto. Hau? Na huyu
Eh?
Sasa ni nini bana?
mwanamke ako
Mimi nimemwambia twende kwa nyumba. Na mtoto wangu
Muende kwa nyumba aje, si lazima
kiaje?
siwezi tupa.
Lazima tuelewane, umeniita hapa tuelewane.
muelewane kwanza. Eh? Eh,
Eh.
Na kama hii kitu
msikizane.
Nimemwambia hatuwezi
ili happen tukiwa pamoja, lazima ishe tukiwa pamoja.
Hata mimi nimekwambia amekuja hapa amenipiga masikio bro.
Eh?
Wewe
Vita itakupeleka
We
usione kama uko
wapi?
nyamaza wewe.
na nguvu sana, unasikia?
Mimi hata
Vita itakupeleka wapi?
Sione kama uko na nguvu sana. Mimi nataka kuweka chini
we.
Vita
sasa na
We.
itakupeleka wapi?
nakuheshimu mzee.
We.
Heshima na kuheshimu.
We. We.
Ah.
Tukikola hapo na bibi yako sasa tutakukalia hii tumbo itamwagika chini. Haya.
Vita itakupeleka wapi?
Hamtanishinda. Twende kwa nyumba wewe.
Tunaenda kwa nyumba kama hatujaagiri.
Si tumeagiri na wewe.
Tumeagree nini?
Elewana na mke wako.
Nimemwambia tafadhali, siwezi tupa mtoto.
Anasema yeye ni Mkisii hawezi acha mtoto wake. Sasa mimi nataka nilee mtoto si wangu.
Ehe.
Siwezi tupa.
Obvious ni sawa wewe.
Mimi ni Mkisii.
Simama hivi, sasa tuongee vizuri.
Siwezi tupa mtoto wangu.
Okay. Mhm. Hata simama hapa.
Yeye aje, yeye aende alee hiyo mtoto, wakuwe watatu, hivyo tu.
Mimi siwezi.
Mwanamke sitaki, twende.
Siwezi. Siwezi.
Na yeye amekaa.
Kama ukizaa ungeniambia unataka mtoto mwingine. Ugeende uniletee huyo mwanamke. Uniambie nimemleta huyu aendelee kuzaa. Saidi unaniambia juu kumeripuka. Saidi unaniletea. Mimi siwezi lea mtoto si wangu.
Sasa kwa hivyo unataka nitupe hiyo mtoto?
Hajatoka kwa ni wako lakini si wangu mimi. Sijui sasa.
Eh.
Hiyo chaguo ni lako. Useme unataka mtoto ama nini?
Na mimi siwezi.
Mimi sitalea mtu akiwa uhai. Anazunguka huko akijirembesha huko, mimi na shida nikipikia mtu mimi.
Siwezi tupa mtoto na mimi nitakaa na wewe na siwezi tupa.
Na huyu mtoto atanigeuka kama tu kama wewe. Hii tabia uko nayo, huyu mtoto atanigeuka akae kama wewe.
Akugeuke.
Sasa ulikuwa unatafuta nini shwari? Eh? Shwari.
Si ni watoto natafuta.
Eh, si ungetafuta, si uende utafute kabisa ujaze kwa dunia mzima. Na unataka sasa hii nikuliomba msamaha. Unaniomba ya nini?
Si umekataa kuitika?
Hayuko ready, uko ready.
Eh?
Unaona ile siku utakuwa ready na kuoa na kutulia na bibi yako, hiyo siku utanitafuta na utakuwa too late.
Eh.
Eh? Umeniwestia time.
Lakini saa hizi mimi siko nini sijachelewa, si niko bado niko na wewe.
Ah, angalia saa hii nimekaa mzee tu kama wewe. Umeniambukiza tu damu ya uzee, eh? Umeniambukiza tu damu ya uzee kabisa. Saa hii nimekaa mzee tu kama wewe.
Saa hizi siwezi kukuacha.
Eh? Na unaenda kutafuta jangili zingine na huko.
Changili gani uliziona? Hiyo maneno naambiwa na hao vijana aje.
Naambiwa ama najionea.
Umejionea wapi?
Na una shida ukijifanya unajifanya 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 sijui unajifanya nini.
Maneno mnasinda kuleta maneno ya message hapo na hao vijana walikuja juzi.
Si ndio siko kwa simu yako. Kitu nini usinaona kwa simu?
Walikuja juzi.
Na si ya wenyewe.
Tunaweza tukaketi chini tuongee.
Hmm?
Ah, mimi nimechoka na nyinyi. Nasumbua huyu kama haendi kulea kwa nyumba utaacha.
Wewe unachoka na umeitana hapa tuongee.
Si ndio nashangaa?
Alafu tena umechoka.
Unachoka na wewe ndio umeitana. Wewe mzee, wewe mzee, wewe mzee gani?
Unatenda dhambi, hutaki kusamehe, unataka kusamehewa. Hutaki kutulia, uko na haraka sana kuliko watu wengine.
Eh.
Ah, hawana kazi, mimi sina kazi.
Sasa ni kazi gani ameniitia hapa?
Si ndio?
Wewe mzee.
Wewe ni wewe umpigia simu.
Imagine.
Ukamwambia unataka muongee, unataka bibi yako.
Eh.
Nimekuja hapa amenipigia simu. Hata mimi nibebe.
Wewe umeona vile amenivuruga, amenipiga ngumi hapa hivi karibu hata sasa hivi masikio nasikia kilia ti.
Yaani ile roho iko ndani yako tu ni ya vita, kuua, muuaji.
Na anakupiganga hivyo mkiwa pamoja.
Sasa ndio anaanza tu. Juu ya sikuwa najua kwa sababu gani.
Mzee ni nini mbaya na wewe? Surely.
Sasa unaniambia nikae nifanye nini hapa?
Mimi napikia mtu anakuwa na tumbo kubwa, mwili kubwa, lakini anajitoa tu. Hata siwezi jua ni nini.
Hii tumbo yetu unafaa kuwa na heshima mzee.
Wewe utaacha kunitusi?
Nikuruhusu wapi? Nikwambia kuwe na heshima nikutusi.
Unapikia mtu kila kitu ndio apate nguvu, nguvu yenye anapata ni ya kukuchapa.
Kuja ukae chini madam tuongee.
Wacha ninyamaze tu sasa. Hata siongei tena.
Wewe unataka nini?
Nataka bibi yangu tuende na yeye.
Si ndio huyu bibi yako?
Eh.
Madam, wewe unataka aje?
Mimi nataka niambie ameniitia nini? Nasema anataka kuomba msamaha. Siache kielele mingi basi aongee. Anataka aje?
Bibi yako anakuuliza.
Mimi hata simuongeleshagi vibaya. Lakini saa hii unanilazimisha tu niongee vibaya. Nakuheshimu lakini hujiheshimu.
Ongelesha bibi yako jibu. Kwanza hata yeye ni mzuri anakupea chance the same same day. Ingekuwa ni wengine hata hatakangi kuona mtu.
Nimemwambia vizuri tuende kwa nyumba tulee watoto. Na huyu mtoto mmoja akae na yeye. Huyo mmoja tuachane na huyo bibi, lakini tukae na yeye na huyu. Hiyo ndio bibi yangu ya kwanza.
Anilelee huyo mtoto. Hataki.
Sasa utakuwa ukiokota, ukienda unaokota unaniletea, ukiokota unaniletea.
Hapana. Hiyo sitarudia.
Mimi bibi ya kwanza. Kukuwa bibi ya kwanza ni kusema nini? Kukuwa bibi ya kwanza ni kusema nini?
Hiyo ndio
Unaenda unaokota, unaniletea mimi ati nilee mtoto.
Sasa wewe
Utaenda tu msikane na yeye mzae mwingine tena uniletee.
Sasa wewe unataka aje?
Mimi nimekuwa bank kama kupokea pesa wewe. Hiyo kazi sitafanya na wewe.
Sasa umeamua huwezi lea.
Kulea silei. Kama utaenda uchukue mtoto upelekee mama yake uwasaidie wakiwa nje, niko sawa.
Uko sawa na hiyo?
Naona itakuwa shida.
Madam, mimi naona ujipe time, juu kurudi saa hii ni mbaya. Sawa.
Ni mbaya, hata unaona vile ana behave.
Yeah.
Vita mpaka mbele ya watu, hata yeye hajiheshimu.
Mtaenda tu kuuana bure kwa nyumba. Hakuna haja. Sawa? That is the only way mimi naweza kuwasaidia. Mzee, give it time. Sawa? Kama unampenda, give it time. Tafuta wazee, neni kwake, kwako kwao. Ashaikuja, ashaikutolea mali?
Hiyo ni mali ama sijui ni nini? Hata sijui, siwezi elezea ni nini.
Hakuta-
Ako na pesa na tumbo akionekana kwa barabara ananyamazizanga tu wanaume wengine, wanaume bibi yangu, bibi yangu. Na hata sijui kuelezea.
Hana form.
Form gani?
Kwani sijawahi peleka mahali kwenu?
Kuongea sana, unaongea sana lakini hakuna kitu unafanya.
Sijawahi peleka mahali kwenu.
Hiyo ni mali.
Saa hizi ndio unasema unakataa.
Si upelekee huyo mwenye uko naye na huko nje.
Hiyo siwezi mpelekea.
Nataki Siwezi tupa mtoto.
Wewe ndio nililipia.
Siwezi tupa mtoto.
Wewe ndio Wewe ndio nimelipia mahali.
Mimi mtoto, mimi huyo mtoto ukimleta huko mimi namuua. Siwezi lea nyoka kama babake mimi. Mtoto wa nyoka ni nyoka. Takuja tu kunikula siku moja. Cheka tu.
Wewe ndugu yangu.
Unacheka tu time yenye wengine wanalia.
Wewe ndugu yangu.
Unacheka kwa mazishi wewe. Hujui saa hii tumekuwa mazishi ya mapenzi.
Kai.
Ndio ukitangai.
Unaona mimi umeniletea wewe.
Mzee, mimi usiniletee makisarani zako. Usiniletee. Madam,
Umekimata wasi, unakuta watu.
Umesikia nimeitwa mazishi.
Ukamwambia mimi nataka bibi yangu. Alafu unakuja kumvuruga.
Imagine.
Hata hujui sijui kama siku hizi unajuaga bei ya sabuni juu ya masaidi chiki na unachafuria mwingine.
Hebu Ona vile anakaa.
Ona. Sasa ataenda kuambiwa na bibi yake alikuwa wapi? Eh? Na wewe juu shida na bibi yako, unataka umharibie sasa hata yeye bibi yake ashindwe na yeye.
Imagine.
Aambiwe kuna mahali alikuwa vita.
Ehe. Ndio hiyo.
Yeah?
Kwani mimi nimeshindwa na wewe?
Eh? Umefika wapi? Sasa hii nimekwambia sasa tuko mazishi ya mapenzi ndio hii.
Ni huyu.
Nani?
Sio huyu. Si Ndio shida.
Ni huyu.
Ulikubali. Eh? Kimekula? Kimekuramba.
Na huyu ametoka wapi sasa?
Sasa kubali.
Mister, fanya hivi. Give it time. Ma'am, madam, please. Nipe tu mic yangu, weenda. Huyu mimi siwezi ku advise urudi ati tukae pamoja.
Wewe kaa.
Huyu utauana tu.
Juu wewe.
Bro, kama mtaelewana endeni mwelewanie mbele, si hapa kwa show yangu.
Hatuwezi peleka.
Lakini mimi hiyo vita ya saa hii, nenda fuata bibi yako. Fuata yeye.
Ni kuondokea hapa.
Enda bwana.
Kupiga manguo.
Mimi ndo naweza kukuangusha na hiyo masuruali yako kubwa.
Kwenda sana na mimi.
Guys, mimi sijui hata niseme nini, sijui nifanye nini, but nasikia nimeboeka na hii set mimi hata. Nasikia masikio yangu inauma hata naenda hospitali saa hii.